Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi alodhihiri mtukufu wa viumbe pia, huyu ambaye Qur'ani imemsifu kwa aya mbalimbali kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu alivyosema katika Qur'ani yake na maneno yake matukufu, lakad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hakuna mtu baada ya Mwenyezi Mungu ambaye aweza kutuelezea juu ya Bwana Mtume Muhammad isipokuwa ni mwenyewe Mtume Muhammad na Bwana Al-Imam Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Huyu ambaye ni mwanafunzi wake, ni lango, geti la kuingilia katika jiji la elimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema katika maneno yake, siku moja alimwambia Ali bin Abi Talib, akamwambia, ewe Ali, hakuna anayenijua mimi, yani yeye Mtume, isipokuwa ni Mungu na Ali. Kisha akamwambia, na hakuna anayemjua Mungu ila ni yeye Mtume na Ali. Kisha akamwambia, ewe Ali, na hakuna anayekujua wewe ila ni mimi na Mungu. Au kwa maneno mengine alianza kwamba akamwambia Ali, ewe Ali, hakuna anayemjua Mungu haki ya kumjua ila ni mimi Mtume Muhammad na wewe Ali, na hakuna anayenijua mimi ila ni Mungu na wewe, na hakuna anayekujua wewe Ali ila ni mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tulipoyaona maneno kama hayo, tukaona basi tusichukue maneno ya watu wengine wowote wala mahala pengineo popote, twende kwa Mwenyezi Mungu, twende kwa Mtume Muhammad, twende na kwa Alimamu Ali, watuelezee huyu bwana alivyozaliwa, alivyopatikana, alivyokuja, alivyoishi, alivyofaulu katika maisha yake, alivyoifanya hii kazi yake mpaka ikatimia, alivyoishi na jamii mpaka jamii ikamwelewa, ikamkubali na ikamfuata, na alivyoutengeneza ulimwengu na alivyoitengeneza jamii, kaya, familia na watu na makabila na mataifa mpaka yakawa yapo katika mwenendo wa kisawasawa. Huyu mtu alikuwa ni mtu aina gani? Ni nani? Si mwingine ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim al-Quraishi al-Arabi al-Makki. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wa mwisho. Alifunga kitabu. Baada yake yeye hakuna mtume mwingine, ni yeye tu huyu ambaye kwamba hakuna jambo lako lolote ambalo kwamba linafaa kukubaliwa ila umtaje na huyu. Lakad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kazi kubwa alikuja kuifanya katika aya kama hiyo na sura kama hiyo na maneno kama. Ni upendeleo mkubwa tulopewa sisi waumini Waislamu. Lakad manna Allah, hakuna upendeleo, favor kubwa sana tumeipata jamii, ulimwengu, wanadamu, watu, viumbe, Tumepata upendeleo mkubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ana sifa hizo zilizotajwa katika aya hiyo, sifa 4 au 5. Kwa ufupi, alikuja kumnyanyua mwanadamu alokuwa ametumbukia katika shimo la kupotea, akamweka hapa ambapo leo yupo. Huyu mwanadamu huyu ambaye wamuona leo alikuwa heri mjusi, heri panya, heri paka, heri mende, heri mdudu mwingine yoyote kuliko mwanadamu. Akaja bwana huyu akamtoa, akamweka hapa ambapo leo tupo sisi, tumefika hapa kwa sababu ya huyu bwana. Lakad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu huyo anatuelezea habari zake huyu bwana alizozifanya kwetu sisi. Ni neema kubwa sana tuloipata. Baada ya Mwenyezi Mungu, tumsikilize mwanafunzi wake, lango au mlango wa kuingia katika jiji la elimu na hikma ya Bwana Mtume ni Ali bin Abi Talib, Amirul Muminina, khalifa wa Bwana Mtume wake mkuu wa kwanza wa Waislamu baada yake yeye. Katika khutba ya 92 katika Nahjul Balagha, khutba ya 92 katika Nahjul Balagha, Bwana Alimamu Ali bin Abi Talib katika maneno yake alipokuwa ameanza fatabarakallahu alladhi la yablughuhu bu'dul himami, kisha akaenda akasema wa minha fi wasfi al-anbiya, na katika khutba hiyo hiyo ya 92 kuhusu sifa za manabii, kisha Bwana Alimamu Ali ndani yake atusifia wa minha fi wasfi al-anbiya, katika kuwaeleza hawa mitume, Mtume Muhammad pamoja na wenziwe waliokuja waliomtangulia kabla yake. Asemaje Bwana Ali bin Abi Talib kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuanzia kupatikana kwake, kuanzia kuja kwake mpaka kuzaliwa na mpaka kuishi na mpaka kusimama na mpaka kusimamisha au ulimwengu ukaenda kisawasawa. Atuambiaje katika khutba yake ya 92 katika Nahjul Balagha? Atuambia hawa manabii hawa mitume hawa wametoka katika chemchemu gani? Wametoka sehemu gani ya ulimwengu na walimwengu? Baba zao walikuwa ni nani? Mama zao walikuwa ni nani? Familia zao walikuwa ni kina nani? Kaya zao walikuwa ni nani? Makabila yao, watu wao na kila kitu chao walitokea wapi watu kama hawa mpaka wakaweza kurekebisha ulimwengu huu ukaweza kwenda kisawasawa? Alimamu Ali atuambia fastaudahum fi afdalil mustaudain wa aqarrahum fi khairi mustaqarrin tanasakhatuhum karaimul aslabi ila mutahirati larhami kullama madha minhum salafun qama minhum bidini llahi khalafun. Hilo ndilo chumbuko, ndio fountain, ndio chemchemu, ndipo ndio nyumba waliotokea manabii na arrusul wal anbiyai na maimamu na mawasii na makhalifa na viongozi wa Mwenyezi Mungu, anavyotuambia Bwana Ali Imam Ali katika khutba yake hii nambari 92 katika Nahjul Balagha. Hii nilionayo mbele yenu ni ukurasa 145, lakini ukurasa usishike wewe shika khutba nambari ya khutba 92, na ziko nyinginezo nyingi, kila tukipata muda tutawasomea na tutawaelezea. Asemaje? Narudia tena maneno haya, fastaudahum fi afdalil mustaudain wa aqarrahum fi khairi mustaqarrin tanasakhatuhum karaimul aslabi ila mutahhiratil arhami kullama madha minhum salafun qama minhum bidinillahi khalafun. Hapo ndipo walipotokea mabwana hawa kama Bwana Mtume Muhammad na wenziwe waliomtangulia kabla yake yeye. Je, leo jamii inamuonaje Bwana Mtume Muhammad? Jamii ya leo kwa masikitiko makubwa ya Waislamu sote pamoja, sio hivyo anavyotuelezea Alimamu Ali. Waislamu wa leo tunasema kwamba mtume yeye tu ndo alokuwa ni safi, walomleta mtume na walomlea mtume na wakamsaidia mtume na wakampandisha mtume na wakampata mtume, wao walikuwa la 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 la, walikuwa hawana lolote. Ndio maneno yaliyopo misikitini, ndio maneno yaliyopo kwamba baba zake, mama zake, wajomba zake, mashkalati zake, ndugu zake, watu wake na wazazi na walikuwa ni watu hawana maana kabisa, walikuwa wamepotea. Ndio jamii ya leo inavyozungumza kuhusu mtume. Huo ndio ukweli, ndivyo ukweli. Tembea utasikia, tembea utasikia. Lakini msikilize Alimamu Ali yakwambia, fastaudahum fi afdalil mustaudain wa aqarrahum fi khairi mustaqarrin tanasakhathum karaimul aslabi ila mutahiratil arhami kullama madha minhum salafun qama minhum bidinillahi khalafun. Hao ndio watu walomleta Bwana Mtume, hao ndio watu walomleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuendelee mbele, kisha ndio tuje tuzitafsiri haya maneno. Tuendelee mbele, tumsikilize asemaje huyu bwana kuhusu Bwana Mtume Muhammad na manabii wal anbiya wal mursalina warusuli waliomtangulia yeye, mtukufu wa cheo na daraja huyu ambaye tumeambiwa katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina. Huyu ambaye Qur'ani imekuja kutuambia kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim. Hiyo ni Qur'ani. Sasa tumtizame na Alimamu Ali alisemaje juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema hatta afadhat karamatullahi subhanahu wa ta'ala ila Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi faakharajahu min afdali lmaadini manbitan. Sikiliza maneno hayo, sikiliza maneno. Ametoka wapi Bwana Mtume Muhammad? Faakharajahu min afdali lmaadini manbitan wa aazzi larumati maghrisan. Sikiliza maneno alipotokea Bwana Mtume Muhammad. Kisha wewe usikilize na hayo maneno ya watu wengine wanaomweleza Mtume Muhammad alitokea wapi. Huyu ni mwanafunzi wake anamweleza hivyo, yule ambaye kwamba alisemaje, ana madinatul ilmu wa aliyu babuha, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Sasa huyu ndio lango la elimu na hikma na mafundisho na maarifa na busara na kila kitu alichokuwa nacho Bwana Mtume ndiye huyu, alimwachia huyu na akasema mkinitaka mimi mupitie kwa huyu. Asema hivyo waazil arumati maghrisan min ashajarati allati sadaa minha anbiyaahu wantajaba minha umanaahu itratuhu khairul itar wa usratuhu khairul usar wa shajaratuhu khairu shajari nabatat fi haramin nabatat fi haramin nabatat fi haramin wabasaqat fi karamin laha furuun tiwalun wa thamaratun la tunalu Fahuwa imamu man ittaqa wa basiratun man ihtada sirajun lamaa dhauhu sirajun dhamaa dhauhu wa shihabun sataa nuruhu wa zandun baraka lam'uhu siratuhu qasdu wa sullatuhu rushdun wa kalamuhu alfaslu wa kalamuhu alfaslu wa kalamuhu alfaslu, yako wazi wazi kama mchana na usiku, kama mchana na usiku, kama jua na mwezi na nyota, kama mbingu na ardhi, kama maji ya mto yaliyotamu na maji ya bahari ambayo yamejaa chumvi. Maneno ya Bwana Mtume, wa kalamuhu faslu, maneno yake yapo wazi wazi kama jua, kama mwezi, mwezi 14 15 uliokuwa umezagaa kabisa. Wa hukmuhu ladlu, na maneno yake hukumu zake ni uadilifu tu. Arsalahu ala hini fatrati min arrusuli, arsalahu ala hini fatrati min arrusuli wa hafwatu min alamali wa hafwatin min alamali wa ghabawatin min alumami. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye kwamba Bwana al-Imam Ali bin Abi Talib ametuelezea kuja kwake na kwa kupatikana kwake. Bwana Mtume Muhammad amepatikana kutokana na watu hao na mazazi hayo ambayo kwamba tumeelezewa na Bwana Imam Ali bin Abi Talib katika khutba yake nambari 92 katika Nahjul Balagha, katika jumla ya khutba zake nyingi ambazo anamuelezea mwalimu wake na ndugu yake na kaka yake na mtume wake na yule ambaye kwamba alomlea yeye Bwana Mtume Muhammad, aliyomlea yeye Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalam. Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba hakuna mtu aliyemjua mtume haki ya kumjua kama Ali bin Abi Talib, sababu maneno ya Bwana Mtume mwenyewe anasema hakuna anayenijua mimi ila ni Mungu na Ali. Sasa hatuna mahali pa kwenda, tukaona tulianza na Mwenyezi Mungu kisha tumekwenda kwake yeye Alimamu Ali, kisha na mwenyewe tukimaliza hadhara hii hapa ya kuenzi siku ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad na siku ya mazazi ya kuzaliwa Alimamu Jafar Sadiq, asemaje Bwana Mtume Muhammad? Ana rahmatun muhudatun, ana rahmatun muhudatun. Bwana Mtume asema, Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, na yeye mwenyewe asema ana rahmatun muhudatun, yeye ni rehma iliyotolewa zawadi kwa ulimwengu, kwa walimwengu, zama zile alizozaliwa, alizoishi, na baadaye na baadaye na baadaye na mpaka leo. Mtume Muhammad ni rahma kwa ulimwengu, ana rahmatun muhdatu, yeye ni rehma iliyotolewa, ni tunu, ni hadia, ni zawadi, ni sadaka, ni kitu ambacho kwamba tumepewa sisi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema lakad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Neema hii tulopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Usichelewe kwenda mahala popote ambapo kutakuwa kuna hafla, kuna na sherehe za maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Popote unaposikia kuna utajo wa Bwana Mtume Muhammad, ikiwa ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, ni alasiri, ni usiku, ni usiku wa manane, ni usiku na mapema, ni alfajiri, mahala popote mwezi huu mzima, wewe kimbia uende. Amesemaje bwana mmoja katika mabwana wema watukufu wa mbali huko katika masalaf, Salafuna alkhair, salafuna saleh, wema waliotangulia katika as-salafia alqudama wamesemaje? Ni Sharifu mwenye maulidi ya Sharifu al-Anami, mwenye Dibeli, Sharifu Dibeli, Sharifu Sayyid Dibeli asema lau amilna kulla yaumin li ahmada dhikrihi kad kana wajiban. Maulana Sayyid Dibeli ambaye ni mwalimu au ni mwanafunzi wa Hasan al-Basri. Kama Hasan al-Basri ni mwanafunzi wa Al-Imam Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bwana Dibeli mwenye maulidi ya Sharif al-Anami na mtunzi mkubwa wa sifa mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwamba lau amilna kulla yawmin li ahmada dhikrihi kad kana wajiban, lau amilna kulla yawmin li ahmada dhikrihi kad kana wajiban. Asema huyu bwana salaf huyu ni salaf, asema lau Waislamu watakaa kila siku wasome maulidi, wasome nini? Maulidi, hilo litakuwa ni wajibu, ni wajibu, ni sio sunna au nafila au mustahab, ni wajib. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukran, jazakumullahu khairan.